What are the procedure to get eviction order of an occupant who has not acquired the land legally? My name is Njogu, a land surveyor. Sasa mfuasi wangu hapa anauliza, anataka kuserve mtu na eviction, atafanyaje? The first process ni ujue mwenye yukuja kusolve land dispute ama juu hiyo that's a land dispute kwa sababu kuna mtu ameencroach kwa shamba yako, that's a district surveyor. So one thing, the first thing unahitaji either a report kutoka the district surveyor ama kutoka licensed surveyor. Sasa ya district surveyor ni tunasolve hivi amicably kama step number one, unaenda kwa chief una confirm, unasema kuna mtu ameingia shamba yako, na sasa ukiconfirm hivyo chief atajaza ile land registration form number 24. Hiyo ni intention to fix and confirm your boundaries. Sasa akiwa hivyo chief ataweza, because this is a civil case, so huwezi enda police station kwa sababu one thing huna ujumbe, hujui kama wewe umeingia ama nini. Kwa ground unaweza kujua yes ni ameingia kwako, lakini huna confirmation. It must be confirmed from professions. Sasa yule chief ataforwardia district surveyor na district surveyor mtategea mpaka ile siku kwa ground atakuja na register index map ama mutation form ama survey plan na ataweza kureestablish kwenye mpaka iko. So kama kuna mtu ambaye ameingia illegally, sasa ndio ata nini sasa, that is why the landowner ama the representative wataambia wamserve na eviction order. Wakiambia wamserve na eviction order, in case wasipotoka within 14 days, sasa ndipo hapo mwenyewe lazima attach ile district surveyors report, alafu after imeattachiwa, sasa hapo ndipo zitapelekwa kotini, sasa eviction ikuje. So one thing, district surveyor kwa ground akisolve, ujue si lazima yeye akuje. Sometimes anaweza tuma government surveyor, na government surveyor wakati hiyo atakuja in capacity ya the district surveyor. That's step number one. Hiyo ni how to approach it in a civil way. Another thing ya kuharakisha maneno ni bado unaweza enda pale kwa registrar the landowner, instead ya chief akuandikishie, uende uregister registration form number 24. Utaambia chief hujui boundary zako ziko wapi, juu obvious ukishaambia the land registrar ni kuna dispute, you will be directed to the step number one yenye nimeeleza and it's correct ya kutafuta the district surveyor. So registrar hata kataa kama we ni mwenye title deed na unataka kuconfirm boundary zako, ata ascertain. After ame ascertain kwa ground, ukisha utaenda utapata your surveyor. Obvious surveyor lazima kuwa ako registered by Institute Survey of Kenya. Kwa ground work ata establish juu hana nini, surveyor hana right ya kubomoa shamba, hana right ya maybe ya nini ya kuhamisha mipaka kama haziko without the authority of the district surveyor. Sasa yule surveyor wako ataandika report. Akiandika report, sasa hapo ndipo we mwenye the landowner utaserve wale 14 ama 21 days we letter of eviction, na lazima uambie ni reason gani na lazima uambie ni area gani wameoccupy kutoka ile surveyor's report ya conclusion na amendment yake. So wasipowajibika kutoka ile wakati mekubaliana, sasa that is where you go to the court. Sasa ukienda court, maneno yako ni rahisi sana. Uko na the land registration form number 24 signed by the land registrar, uko na report ya from a registered surveyor, alafu maybe ile siku mlifika kwa ground siku ya kwanza ulikuwa umelipia police the civic education. There is a process that unalipianga police. I think unalipa 1700 so that ukilipa 1700 unapewa two policemen wa kama venye bank tu inapewangwa. So unapewa kutoka 8 a.m. mpaka 6 p.m., 8 a.m. mpaka 6 p.m. Sasa uko na hizo receipt zote na maneno zako. Ukienda pale kotini, koti itapea the two parties time ya kurespond, na lazima nini, kila party lazima ijieleze. After imejiweza kujieleza, kama koti bado itapata ile eviction bado it is guaranteed depending venye watasoma surveyors report yenye from a registered surveyor yenye usha attach, itakuwa rahisi sana because judge ata make conclusion aseme either eviction ibaki ama isibaki. Akisema Ibaki, you'll go serve a copy ya mwenye ameencroach ili aondoke. Asipoondoka, now you can unaweza tafuta policeman wa enforce ile court order. Na policeman pia wakikataa ku implement your police order, you go back to the court. So sasa court inapeana a new instruction yenye itapea yule OCS wa ile place, anaserviwa by jina zake, anaambiwa lazima aajibike na ashughulike. So that is civic education. My name is Njogu, a land surveyor. TikTok is Civic Education. Kama una swali yoyote ya civic education ama hii process nimeeleza, unaweza nipigia simu uwasiliane na mimi. My number is in the bio. Kumbuka, you first settle a consultation fee kabla tuweze kuongea, so that I may be able to continue kujibu swali for free hapa kwa TikTok in the journey of creating civic education. Thank you.